Kusalia huko huko Dodoma katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo hii leo bunge hilo limepitisha azimio la kumsamehe makamu wa kwanza wa rais wa Bunge la Afrika na mbunge wa Shinyanga Mjini Stephen Masele aliyekuwa akikabiliwa na tuhuma mbalimbali ikiwemo utovu wa nidhamu. Bunge limefikia maamuzi hayo baada ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge akiwa nchini Afrika Kusini ya kudharau kiti cha spika, kuchonganisha mihimili ya dola, uongo na utoro bungeni, jambo ambalo lilikuwa linaharibu taswira ya nchi. Awali akiwasilisha taarifa hiyo, mwenyekiti wa kamati ya Bunge Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge Emmanuel Mwakasaka amesema kamati hiyo imemtia hatiani mbunge huyo na hivyo kuomba apewe adhabu ya kusimamishwa kuhudhuria mikutano mitatu ya bunge ili iwe onyo kwa wengine na viongozi wengine. Hata hivyo, baada ya mwenyekiti wote juu ya usumbufu uliojitokeza wakati wa mgogoro huo. Kwa upande wake, Spika Job Ndugai ameipongeza kamati hiyo kwa kazi kubwa iliyoifanya na kuliomba bunge kumsamehe mbunge huyo kwa kupuuza mambo yote aliyowasilisha ndani ya bunge hilo kwa kuwa hayana mashiko.
Proof ni uongo. Hizo haki anazosema hizo. Anasema katibu mkuu kiongozi alikuja akaagiza, akamwambia katibu wa bunge atekeleze. Tunamuita Kagaigai, uongo. Anasema mimi silipagi hela, nadai, nikamuita chief accountant wa bunge. Masele anadai hata shilingi moja, hadai chochote, uongo. Tunakuja sijui umeenda Afrika Kusini bila kulipa. Ndio mnajua nyinyi taratibu zetu. Tuna taratibu zetu. Lazima tupate vibali vikamilike ndio uweze kusafiri nje. Nyinyi wabunge wote mnajua tunapolipa lazima tuambatanishe kila kitu. Anasema notification ikija, waziri mpo hapa. Kwa hiyo nilienda mwenyewe, si ulikata tiketi mwenyewe? Tiketi si lazima upewe na bunge. Bunge halijakupa tiketi, umesafiri mwenyewe. Umejibu. Tuache.
Naam, taarifa hiyo kutoka Dodoma bungeni.